Wa Spika, nashukuru kwa nafasi hii. Mimi pia nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuja na bajeti yake ya kwanza nzuri sana. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha, naibu wake na uongozi wa wizara kwa ujumla kwa bajeti hii ambayo kusema kweli imezingatia maoni ya wabunge pamoja na maoni ya wadau wengi, na naamini kwamba imewafurahisha wananchi kwa ujumla katika nchi yetu. Lakini mimi niseme tu makubwa ambayo sio sana ya kutaka kuingia ndani in detail, lakini niseme mambo matatu makubwa ya kisera. Kwanza, mimi nikiangalia bajeti hii, hii bajeti kusema kweli ni contractionary budget, yani budget ambayo haitaweza kukuza uchumi kwa kiwango kile ambacho tungetarajia. Kwenye wasilisho la hali ya uchumi wa sasa hivi tumeambiwa kwamba tumekuwa kwa asilimia 4.8. Tunasema kwamba tutakuwa kwa asilimia 5.6 mwaka ujao. Na kwa nini tufikie asilimia 5.6 badala ya kurudi ambapo ndio long term trajectory yetu kwa miaka mingi? Wakati tumeshashuka mwaka huu tukapunguza ile kasi, watu tutaona kwamba kwenye nchi nyingine ambazo wametekeleza aina fulani ya sera, utaona kama Ulaya zinaanza kurudi, zinakuwa mara mbili ya ile waliokuwa wamebudget mwaka uliopita. Lakini mimi nafikiri kwamba tatizo ni kwamba ukiangalia budget, sera zilizomo humu ndani za fiscal na monetary, utakuta zote ni contractionary. Kwa nini? Kwa mfano, ukisoma budget ya mwaka jana na ukisoma monetary policy statement ya mwaka jana na ya miaka mitano iliyopita kwa ujumla, hutaona tofauti, Mheshimiwa Naibu Spika. Wanabaki pale pale kwamba tutakuwa kwa asilimia 7, na naamini kwamba ndio sababu tumebakia tutakuwa kwa asilimia 7, kwa sababu hatubadilishi zile sera za ujumla, zinabakia ni zile. Kwa hiyo kama hubadilishi ile sera uka promote growth, utabakia kwamba hutaweza ku break through out of your long term hiyo ambayo tumekuwa tunaiendeleza asilimia 6, 7 kwa miaka zaidi ya 10 toka wakati wa awamu ya 4 ya 5. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ukweli ukiangalia upande wa sekta ya fedha utakuta kwamba tatizo ni kwamba kama unashikilia inflation kwenye tarakimu ya kati ya 3 na 5 kwa miaka 10, 20, umejenga fiscal space kubwa sana ya kuweza kukopa na kuongeza fedha za kuendesha miradi katika nchi yetu ya serikali in this case, lakini pia inafungua fedha zile zilizo mabenki ziweze kwenda kwa sekta binafsi. Ukweli ni kwamba sera hii ya kushikilia inflation kwenye asilimia 3, sera hiyo maana yake kwamba mikopo isikue, kwa sababu the only way unavyoingiza fedha kwenye uchumi ni kwa mikopo au kwa kuuza fedha za kigeni. Sasa sisi mikopo yetu tumeishikilia, serikali inakopa kidogo na sekta binafsi inakopa kidogo, kwa hiyo kwenye uchumi kunakuwa na ukwasi mdogo sana. Tu kama unajua Marekani ni nchi ambayo the rate of employment kule Marekani ni asilimia 5, 6. Na wao inflation yao inakuwa ni 3, kwa sababu wakiongeza, wakichochea kidogo uchumi, wakichochea uchumi kidogo tayari inflation mambo yatakuwa magumu, haitapatikana watu wa kufanya kazi. Lakini hapa kwetu tuna unemployment kubwa, kwa hiyo tunaweza tukaweka mkopo kwa sekta binafsi, sekta binafsi ikaajiri na uchumi ukaanza kukua kwa asilimia 7, 8, 9, 10. Ni very easy. Lakini ukweli ni kwamba utakuta kwamba riba ni zile zile miaka hii yote toka mimi nianze kusoma hii serious. Kwa hiyo riba zinazotokana na sera ya fedha ni zile zile za asilimia zaidi ya 10. Ukiangalia nakisi ya budget ambayo ni budgetary policy, yeye budgetary policy ni nakisi ile. Ukiangalia hadi kitu unataka kuangalia zaidi kwenye budget ni nakisi. Ukiweka nakisi ndogo, maana yake serikali inajinyima kwenda kukopa fedha, kwa sababu maana yake ni kitu ambacho lazima ukipate nje ya mapato uweze kukiingiza kwenye uchumi wako. Na sasa hivi kwa sababu kuna fiscal space ya muda mrefu ya low inflation, unaweza kukopa hata kwenye benki kuu. Nimeona wameanza kukopa benki kuu kwa kasi kubwa kidogo. Na hiyo ni kitu kizuri kwa sababu kinaingiza fedha kwenye uchumi na watu wa sekta binafsi wanaweza kaongezewa mikopo yao wakazalisha. Sasa hiyo mimi nasema kwamba bila kufanya marekebisho hapo, na ni wakumbushe wale waliosoma kidogo, kuna trade off kati ya inflation na growth. Trade off kati ya inflation na unaongeza inflation, unaongeza the rate of growth mpaka a certain level. Hapo inflation inapokuwa kwamba ina cause employment imeshafikia mwisho, ndio unasema hapa sasa nikienda zaidi nitajikuta napata hasara, kwa sababu hata labor costs zitakuwa inakuwa structural inflation inajitokeza.
Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba hii issue ya contraction monetary policy na fiscal policy tuiangalie, na kisi sasa imeshuka kutoka, wameishusha kutoka 3% kwenda 1.8%. Maana yake serikali isikope, isitafute fedha mahali pengine ikaingiza kwenye uchumi, uchumi ukakua. Uchumi hauwezi kukua bila kuwekeza. Sasa hiyo ni moja. Niseme pili, mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nasema kwamba ukiangalia kwa upande wa mapato, ijapokuwa wana project ifike kwenye 23 plus, lakini ukweli ukiangalia mapato ya mwaka huu hayatafikia trilioni 18. Mpaka sasa hivi ukichukua takwimu za mwezi Mei ziko itafikia, mimi nimepiga hesabu haiwezi kuzidi trilioni 18. Sasa trilioni 5 utazipata wapi? Uongeze ufike 23 trillion. Kwa una overestimate, tumesha overestimate kwenye hii budget. Lazima tuangalie ni wapi tupate au tuongeze vipato vyetu wanavyoshauri wengine kwenye simu whatever. Japokuwa nasema ukiweka kwenye simu au ukiweka kwenye miamala hii, watu watarudi kule kwenye matawi ya mabenki, mabenki yatafurika watu. Watu watasema kwa nini nikachukue kwenye M-Pesa? Nitaenda kwenye benki kwenye matawi nichukue pesa yangu kesho. Kwa vile kule udai. Kwa hiyo sasa utasema utaongeza mpaka wapi? Kuna vitu hivi ambavyo vina alternative ways. Tukivishika tutapata matatizo. Kwa hiyo nasema kwamba ukweli ni kwamba hiyo ni tatizo, na mimi niseme hivi, kuna hii issue kwa mfano kwenye upande wa mapato, unpredictability. Again, mambo ya policy unpredictability imejiingiza hapa. Kwamba unaweka ushuru kwa mwaka mmoja. Nasema tumeweka huu kwa mwaka mmoja, hii kwa mwaka mmoja, hii kwa mwaka mmoja, hii. Sasa wewe mtu utafanyaje maamuzi ya kuwekeza wakati wewe unajua kwamba hii ushuru unapata unavua mwaka mmoja tu? Nataka ushuru ukae kwa miaka mitatu kabla hujajigusa. Na ndio sababu tukasema tax calendar, tuwe na tax calendar kwamba nikipandisha mwaka huu nitakaa miaka mingine mitatu kabla sijapandisha. Kwa hiyo mtu akitaka kutumia ile opportunity anawekeza kweli. Kama unpredictability tunazidi kuiongeza hapa haitasaidia sana. Alafu mimi nasema hivi, kodi hii ambayo wanakamati wa budget wamesema ya luku. Luku ni watumiaji, ni wapangaji wengi, ni wapangaji. Sasa wewe ukaenda kutumia unamtoza mwenye property au unamtoza aliyepanga property. Na tuangalie vizuri namna ya kukusanya, ni kodi nzuri, ni ubunifu, lakini tuangalie namna ya kukusanya na kitu kama hicho. Lakini mimi niseme hivi, kwenye upande wa kuallocate resources zetu tumeziweka sana kwenye miundombinu, sawa. Lakini tujiulize ni kitu gani tunafanya ili watu waanze kuona opportunities kwenye Central Corridor kwa mfano, kwa sababu sasa SGR is coming. Lakini mniambie, toka tuanze kujenga SGR mpaka Morogoro, ni watu wangapi wameenda kuanza kuwekeza au hata kuulizia nijenge kiwanda gani, niweke kitu gani, niweke shamba gani? Hamna. Watu wamekaa kimya tu, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo havijafanyika kuweza kumotivate production na investments katika nchi. Mwisho, but not the last, kwa sababu muda tu, niseme execution. Execution ndio kuja kuona mwisho wa mwaka. Unaona hela nyingi zinaanza kutolewa kota ya tatu. Issue ninayoomba mimi ni kwamba fedha hasa hizi za maendeleo tujaribu kuzipangilia kwa mpango kwamba zile ambazo zinakopeshwa tunakopa tuzikope mapema ili ianze kutekeleza miradi ya maendeleo. Tusingojee mpaka kota ya 4 ndio tuanze kupata pesa, kwa sababu hizi za kukusanya kwenye kodi mostly ni recurrent only for recurrent purposes. Lakini hizi za maendeleo ni fedha ambazo zinatakiwa zipatikane immediately. Tutafute wale watu wanaotukopesha tukopeshe, tutafute donors wazilete mapema, tuanze kuzitumia kwenye miradi ya maendeleo. Tuanze kuzidisperse mara moja, hasa kule kwenye wananchi zifike mara moja. Lakini cha mwisho ni issue hii ya ahadi za viongozi. Tuliahidiwa na wabunge hapa tulipokuwa, tuliahidiwa kwamba hizo ahadi za viongozi kwa wananchi wetu kule kwenye halmashauri zitaorodheshwa ziwekwe kwenye vipaumbele, tuambiwe kwamba hii ya kule Vunjo itatekelezwa mwaka wa 3. Mimi nikishajua hivyo nitasema haleluya. Lakini kama hatujajua kwamba zile ahadi zimewekewa mchakato gani wa kutekeleza, Mheshimiwa Naibu Spika, itakuwa kwamba tunabakia tunaenda kule wataanza kutupa mawe, wewe hukuzungumza hii, tupeni tuende na hiyo kitu. Nimesema kwa sababu najua hapa kwenye mambo ya execution. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba unisamehe kwa kuzidisha kidogo, lakini nataka kusema naunga mkono hoja hii vizuri sana, na hiyo ndio sema ni mambo tu ya kuboresha kwenda mbele. Asante sana.